Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu Utamu wa Ndoa. Ndoa ni tamu, ndoa ni raha, wala sio karaha. Kwa hiyo ukitaka kuokoka sharti ufuate njia zake. Tarju najata walam taslak masalikaha inna safinata la tajri ala lyabas. Wataka kuokoka lakini hufuati njia za kuokoka. Uliona wapi wewe meli ikapita mahala pakavu? Uliona wapi? Meli haipiti mahala pakavu, na wala gari nayo haipiti kwenye maji. Lazima sharti kuna njia zake. Meli yapita majini na gari nayo yapita barabarani mahala pakavu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, lazima uwe makini katika kuchagua mtu wa kukupa raha na kukupa utamu wa ndoa, uwe mume uwe mke. Bizawajik idha aradta linafsika an tas'ad wa zara'ta as-sa'adata fi a'maqika bihusni al-ikhtiyar, yani kwa kuoa kwako wewe ukioa tu, yani fa anta saidu, wewe ni mwenye furaha, ni mwenye raha, bizawajika, kwa kuoa kwako. Kama wewe wataka katika nafsi yako kupata raha, kupata furaha, na ukaotesha ukaweka ndani ya moyo wako kabisa, basi la sharti wewe ufanyeje? Sharti uchague uchaguzi uliokuwa mzuri. Maelekezo tumeyapata kwa mwanamume akitaka kuoa, Mtume anasema tunkahu lmar'atu liarba, mwanamke huolewa kwa mambo manne, kukatajwa uzuri, akiwa na mali, akiwa na nasabu nzuri, fahari zile. Lakini kikubwa zaidi Mtume akaishia kusema fadhfar bidhati dini tarbati yadak, mpati mwanamke mwenye dini, usipompata huyo unkula huu na hasara juu. Na kwa mwanamume naye anaambiwa idha atakum man tardhauna khulqahu wa dinah fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Atakapowajia mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia yake, basi mtu huyu mpeni mke, muozesheni. Ina maana kwamba hapa wewe mwanamke atakiwa uchague mtu ambaye ni mwenye dini, mcha Mungu, ambaye ana akhlaki nzuri. Ukifanya hivi basi mambo yenu yatakuwa mazuri nyumbani na utamu wa ndoa utapatikana. Usiolewe kwa sababu mtu ana mali, usiolewe kwa sababu mtu anasema huyu ni handsome, huyu sio ni beautiful, sio mtoto mzuri, ana vishavu, amejaa vijishavu kama vile sio viduba shagani, mtoto ana miguu kama chupa ya bia. Angalia mtu afanishwe eti mguu kama chupa ya bia, angalia wamfanisha mtu na mkojo wa Firauni bwana, namna gani bwana? Sifa zimetajwa bwana hizi nzuri kabisa na zinastahiki hasa mtu kuzifanyia kazi, sio kwa sababu mtoto eti wengine wasema mtoto ana shingo ya twiga, wengine wasema mtoto sijui namba 8. Hivi vyote hivi visikubabaishe shekhe, uzuri wa mtu ni tabia. Kwa hiyo ndugu yangu, cha msingi kinachotakiwa ufanye, uchague vizuri, uwe mke uwe mume, lazima uchague vizuri. Ndoa ni raha, wala ndoa sio karaha. Ukifanya hivyo utakuwa umepata sababu za kupata utamu katika ndoa yako. Mpendwa mtazamaji, inatakiwa uelewe mambo yafuatayo kabla hatujaingia kwa kina kabisa tukakuelekeza utampa vipi utamu wa ndoa mumeo au utampa vipi utamu wa ndoa mkeo. Tuangalie kitu ndoa au maisha ya ndoa, alhayatu zawjia, maisha ya ndoa. Inna alhayata zawjia kasharika baina zawjaini, maisha ya ndoa ni kama vile shirika kati ya mume na mke. Ndivyo ilivyo maisha ya ndoa, ni kama vile shirika, ni kama vile kampuni ambalo linaendeshwa na mke na mume. Wa rasu mali hadhihi sharika huwa alhubbu. Rasu mali hadhihi sharika huwa alhubbu, rasilimali ya shirika hili, rasilimali ya kampuni hii ambayo ni maisha ya ndoa, mtaji wake yani maana ni nini? Alhubbu, ni upendo, Ni mapenzi ndiyo rasilimali ambayo itaendesha shirika hili ambalo ni la mke na mume, yani qaimatun ala almawaddati warahma, yani shirika ambalo limesimama kwa kupendana na kuoneana huruma. Maisha ya ndoa ndani yake kuna nini? Kuna mahaba na upendo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia ndani yenu au kati yenu, wewe kati ya mke na mume, akajalia upendo na kuoneana huruma. Lakini leo inasikitisha, mambo ya upendo haya sana, utaona watu waonyesha upendo nje na upendo wenyewe unakuwa ni upendo feki, sio ule wenyewe khalisi ule ambao ndio original kabisa. Ni upendo feki. Maana Mungu ashasema kwamba utamu wa ndoa, furaha ya ndoa na upendo hasa uko ndani ya ndoa. Lakini cha kushangaza, watu wanapokuwa nje ya ndoa, kule kwenye upendo feki wanapeana maneno mazuri. Utamwona mtu amwambia mumewe au mkewe, I love you, I need you, I miss you, I like you. Wallahi, uongo mtupu. Lau kama watakutwa sehemu wamesimama wakitimliwa, kila mmoja ashika njia yake, baadaye huko ndio utamwona mtu ampigia simu mwenzetu, maihani maihani. Uongo mtupu. Lakini maisha ya ndoa, yani mapenzi hasa yako ndani ya ndoa, mtu wafanaye mwenzio, yani inakuwa ni ile ana anta ha? Wa anta ana, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Kwa hiyo mwashikana kikweli kweli, mnakuwa ndani ya upendo ambao ule Mwenyezi Mungu anaoutaka. Lakini leo kwenye maisha ya ndoa, utamu wa ndoa hupatikani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya ndoa, inapofungwa ile ndoa, ndoa tayari ishakuwa ni makbaratul mahabbati wal mawadda, imekuwa bilaks, kinyume kabisa. Yani fi dakhil yani azawaj au nikah, yani takunu makbara lilmawaddati walmahabba, lakini kharija ndio watu wadanganyana kwamba kuna mapenzi na nini. Hii ni kinyume kabisa. Lakini mapenzi ya dhati alhubu alhaqiqi napatikana dakhil nikah, dakhil azawaj. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huu upendo ambao tumesema ni rasilimali katika maisha ya ndoa, walhubu yaj'alu hadhihi sharika qawamaha tadhhiya walafw watasamuh. Huu upendo ambao ndio rasilimali ya shirika hili ambalo shirika ambalo ni maisha ya ndoa, unalifanya hili shirika liwe na nguzo madhubuti, nguzo ambazo ni nini? Atadhhiya, kujitolea, walafu, na kusamehe, watasamuh, na kusameheana. Angalia mambo hayo. Kwa hiyo watu wakishapendana katika ndoa, ikawa wameshikana kweli hivi hivi kikweli kweli, basi lazima kutapatikana kitu, kujitolea. Kila mtu anajitolea kwa sababu ya mwenzake, na atamsamehe mwenzake na watasameheana. Watu wanasameheana wanapopendana, wasipopendana hawasameheani. Watu wanasameheana wanapopendana. Mnapopendana basi msamaha utapatikana, msipopendana msamaha haupatikani. Na mtu usikae katika maisha ya ndoa ukasema mimi namvumilia huyu, namvumilia tu, kama sikusubira yangu basi tungekuwa tushaachana. Hapana, sema twavumiliana, twasubiriana, kwa sababu alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Mume akosea, mke akosea, kila mmoja ana makosa yake. Wewe kama wafurahishwa na mwenzako kwa tabia hii, basi kuna tabia nyingine inamuudhi, na hali kadhalika kwa upande mwingine. Kwa hiyo wewe kuna mazuri unaopenda kwa mwenzio na kuna mengine ya kuudhi, kwa sababu hakukamilika, hawezi akakufurahisha yote. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kufanyaje? Atasamuhu, kusameheana. Ukimsamehe mwenzio ujue na yeye pia akusamehe, kwa sababu wewe huwezi kumpa yote anayoyataka. Haiwezekani abadan kwamba wewe umfanyie mwenzako yote mazuri anayoyataka. Kwanza utayajua vipi?
Moyo wa mtu ni msitu. Ndio maana tunatoa ushauri kwa watu ambao wanataka kuoana kwamba wakishaoana, wakishaingia ndani ya ndoa, kabla ile safari haijaanza, basi kila mmoja amwambie mwenziwe au amuulize mwenziwe. Kama ni mume amuulize mkewe, amwambie, mke wangu, unapenda nini, hupendi nini? Niambie unachokipenda ili nikifanye kadiri ya uwezo wangu, na usichokipenda nijiepushe nacho. Na mke naye amuulize mumewe, mume wangu, niambie mume wangu, wapenda nini, hupendi nini? Unachokipenda nikifanye kadiri ya uwezo wangu, na usichokipenda basi nikiwache. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Lan yajida azauju, hawezi kupata mume kwa mkewe kila analolitaka, wala mume naye hawezi kupenda, yani mume hawezi kupata kwa mkewe kila anachokitaka, wala mke hawezi kupata kwa mumewe kila anachokitaka, kwa sababu hawa ni wanadamu na wana mapungufu. Ni wanadamu wana mapungufu. Kwa Mungu ndio utapata vyote, kwa sababu yeye ni ghaniyun, ni tajiri, hahitaji chochote. Lakini usijidanganye kwamba umemtafuta binti ukamwoa kwamba kwake utapata mambo yote, na usijidanganye umemtafuta mume wewe binti uko na mimi kwa mume wangu napata kila ninachotaka. Umuongo, kuna mengine huyapata, na ni kitu ambacho ni never kabisa, yani mustahil, haiwezekani, haiwezekani kabisa kwamba upate kwa mumeo kila utakacho, na mke naye na mume naye apate kwa mkewe kila atakacho. Kwa hiyo hicho utakachokipata basi kinainacho, umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hicho. Ili maisha yapate kuwa matamu na mazuri, basi lazima twende hivyo, tuvumiliane. Wa idha kana al-amru kadhalika fa inna kulla min az-zawjaini sayas'a wa yajtahidu liirdai tarafi al-akhar walidkhali as-saada was-sururi alayhi hatta walau kana dhalika la hisabi saadatihi. Mambo yakiwa ni hayo, tukafuata utaratibu huo, basi kila mmoja atajitahidi kumfanyia mwenziwe mambo ambayo yatamridhisha. Atafanya mambo ambayo yatamridhisha mwenziwe kadiri ya uwezo wake, hata kama ile furaha vile vile itarudi kwake, kwa sababu hapa pia unaua ndege wawili. Kwa nini? Kwa jiwe moja. Ukimfanyia mumeo mambo mazuri, basi ule uzuri nao utarudi kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi, kabla hatujaanza kuingia kuzungumza hayo mambo mazuri mazuri ya kufanyiana mke na mume, lazima tuyajue haya kwanza. Nadhani kwa leo tuishie hapa insha Allah, tutaendelea katika kipindi kijacho panapo majaliwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.